Siku 10 za maombi, siku ya 4, somo linasema maombi yasiyojibiwa na imani. Fungu elekezi ni Isaya 40 mstari wa 31, nalo linasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Kungojea, kusubiri si kitu cha kufurahisha. Nani anapenda kusubiri? Kusubiri katika ofisi ya daktari, kusubiri mstarini, kusubiri ndege iliyochelewa kwenye uwanja wa ndege, kusubiri mtu ambaye amechelewa kwenye mkutano. Ibrahimu alilazimika kusubiri kwa miaka 25 ili kupata majibu ya ombi lake. Musa alingoja miaka 40 ili Mungu aingilie kati hatimaye. Yusufu alikuwa mtumwa kwa miaka kadhaa kisha akakaa gerezani miaka michache. Si mahali pa kufurahisha pa kungojea kuingilia kati kwa Mungu. Kuna mifano mingi ya kusubiri msaada katika Biblia. Japokuwa kungojea huleta changamoto kwenye subira yetu, Biblia inasema kwamba sifa moja ya watu wa Mungu ni subira. Vivyo hivyo katika maombi, mara nyingi tunalazimika kusubiri majibu. Kila ombi la dhati hupata majibu. Jibu linaweza lisije kama namna ambavyo unaipenda au kwa wakati ambao ulitegemea, lakini litakuja kwa njia na kwa wakati ambao litakidhi mahitaji yako. Maombi unayoyafanya peke yako ukiwa umechoka, ukiwa majaribuni, Mungu anayajibu. Sio daima kulingana na matarajio yako, lakini daima kwa ajili ya maslahi yako. Messages to Young People, ukurasa wa 250. Tunapojinyenyekeza na kuwasilisha hitaji letu kwa njia iliyo wazi, dhahiri, tukikiri utegemezi wetu kamili kwa Mungu, yeye hujibu. Hata hivyo, mara nyingi tunapaswa kusubiri. Mara nyingi tunahitaji kutumia uwezo wa chaguzi zetu zote kabla ya Mungu kuingilia kati, ili tuweze kujua kwa uhakika kwamba alikuwa ni yeye. Kama yeye angelijibu mara moja, tungaliweza kuchukua sifa kwa ajili yetu wenyewe. Tunapoona hakuna njia iwezekanayo ya kutatua mgogoro, Mungu husema neno na jambo ambalo hatukuweza kuwaza linatokea. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Yeremia 33 mstari ule wa 3. Hata hivyo, ikiwa Mungu hatajibu kwa wakati huo na kwa njia tuombayo, tunaweza kufikiri kwamba hakujibu kabisa. Mungu hujibu maombi ya dhati ya unyenyekevu na jibu lake ndilo jibu bora zaidi. Umeitwa ili kujua upendo wa Mungu. Efeso 3 mstari wa 19. Hiyo ndiyo yote unayohitaji. Kadiri unavyomjua zaidi, ndivyo unavyomwamini zaidi, ndivyo unavyokuwa na amani zaidi, na ndivyo unavyokuwa tayari kungoja uongozi wake na kuingilia kati kwake. Kaza macho yako kwake, katika upendo wake, ahadi zake, na kwa njia ambayo ameongoza katika changamoto zilizopita. Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea. Isaya 26 mstari ule wa 3. Mungu anaujua wakati ujao, anakujali, lakini pia anawajali wengine. Anaweza asijibu sasa kwa sababu analo jibu bora zaidi, au si wakati mzuri zaidi, au hauko tayari kwa mpango wake. Anaweza kuwa na jibu tofauti ambalo linashughulikia mahitaji mengine, mambo ambayo huwezi kuyafikiria. Anaweza pia kuruhusu kitu fulani maishani mwako kama njia pekee ya kumfikia mtu ambaye vinginevyo hangefikiwa. Mambo mengi yanatokea ambayo tutayaelewa mbinguni tu. Zingatia kwamba Yesu hakuja na kufa ili kutupatia maisha ya starehe duniani. Kwa kweli alisema kwamba katika ulimwengu huu tutapata majaribu. Yohana 16 mstari wa 33. Mara nyingi hutumia majaribu ili kutufundisha masomo muhimu kwa ajili ya ukuaji wa tabia na wokovu. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Wakorintho wa pili 4 mstari wa 17. Kwa hiyo badala ya kumwomba Mungu ili aondoe changamoto, muombe yeye ili akusaidie kukua na kujifunza kupitia hizo. Hitaji letu kuu zaidi si mahitaji tuombayo, japokuwa mara nyingi ni mahitaji halisi. Hitaji letu kuu ni kumjua Mungu wetu. Kadiri unavyomjua Mungu zaidi, ndivyo unavyomwamini zaidi, na ndivyo unavyomruhusu zaidi kufanya kazi. Mungu anakuita kuomba na kumtafuta yeye. Tafuta uwepo wake, mpango wake, Uongozi wake. Tafuta kumjua kabla ya kutafuta majibu na msaada. Kisha telekeza juu yake wasiwasi wako wote na umngoje Bwana. Mungu akubariki.